Wow, safi sana. Tumekumbuka mbali kidogo. Hivi wimbo upo kwenye albamu? Upo kwenye albamu au ulikuwa uko tu nje ya albamu?
Ulikuwa kwenye albamu ya kwanza, yani I say.
Ile ya kwanza.
Leo mimi ninatangaza hadharani kwamba Yesu ni Mwokozi, maana wenye vitambi vya bei wanamwendea wanaoko.
Hatari sana. Sio mchezo. Okay. Vijana.
Bwana.
Si mchezo. Kuna mtu pengine afahamu na labda je kujiunga kwenye magrupu hayo ambayo upo, kuna namba maalum ambayo inahusika kwa ajili ya kujiunga? Sawa sawa.
Mtu anatuma tu ujumbe wa message kwa njia ya WhatsApp, anaambia naomba kuungwa kwenye group. Namba yangu ni 0712
Okay. 0712 61 42 28.
61 42 28. Hiyo ndio namba. Ukituma message naomba kuungwa kwenye group, tunakuunga.
Okay.
Kusudi letu ni watu waifahamu kweli, kwa sababu neno la madhabahu, neno la madhabahu.
Amen. Ndio.
Kwa nini nilisema
Okay. Aha.
neno la ushindi? Ushindi uko kwenye ukweli. Ndio Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka.
Sawa sawa. Huru.
Maana yake hilo ndio neno. Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 32.
Ndio. Ndio.
Tena mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Huru.
Hilo ndio neno la madhabahu.
Okay. Kwa sababu dunia imekuwa kiganjani sana. Kuna watu wanaweza kuwa wanahitaji kuuliza maswali, wanahitaji kusogeza mahitaji yao na vitu kadha kadha. Wewe unajibu moja kwa moja pale ama huwa kuna namna gani?
Nataka kuuliza swali lolote halitakuja ndani ya group, litakuja moja kwa moja kwangu, kwa sababu unajua shida ni kwamba hii ni kanisa la mtandaoni.
Sawa sawa.
Ukiweka kila mtu ndio unaweza ukashangaa watu wametuma mpaka picha za ajabu, afu anakuambia ni mtoto alikuwa anachezea.
Ndio.
Kwa hiyo tumeweka hiyo kwa ajili ya kulinda huko pale, kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Na kama una swali, namba za admin zipo, unaweza ukamtafuta mkazungumza na mkaongea, na tunapokea ushauri wa aina yote.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Hakuna mtu ambaye amekamilika. Kwa hiyo tunasikia kile kinachokuja na tunajibu vile vinavyowezekana na tunaongea.
Okay, sawa sawa.
Wakati mwingine nawapigia simu wenyewe, mtu anayeuliza chochote tunaongea, maana wakati mwingine kwenye kuandika unaweza usimtosheleze mtu. Kwa hiyo unaweza ukampigia hata simu mkazungumza, ukamweleza kile ambacho alikuwa hajakielewa, alafu mkaendelea.
Ndio. Mida ambayo unakuwa live.
Bado sijaweka hiyo mida ya kuongea live kwa sababu itakuwa siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa kutakuwa na live na nitazitangaza kwa wale ambao tuko pamoja, lakini kwa sasa sijaweka kwa sababu tunakamilisha ofisi ili tupate hiyo live kabisa ambayo mtu atakuwa anatuona na anapokea kutoka kwa Bwana.
Ndio. Okay. Ndio.
Vifaa baadhi tumeshanunua, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini tunasogea na kila kitu kitakaa kwa vile kinavyokusudiwa kwa utukufu wa Mungu.
Of course umeacha alama kubwa pia kwenye moja kati ya kwaya za Ngome ya Yesu kwa Kuhani Musa.
Yeah.
Nyimbo zako nyingi sana zisikia pale, Fresh Choir.
Fresh.
Na muonaji mwenyewe anapenda sana uandishi wako.
Chini ya mbawa za Bwana.
Kama hiyo. Moto sana. Muonaji nakwambia ukweli. Unamsikia George huko?
Namsikia kwa mara
Analeta vocal hiyo. Haya, ujue naye anaupenda.
Yeah.
Uandishi wako umekuwa unaishi sana kama ambavyo zile message za nyimbo zako binafsi. Unajitofautishaje kuandika binafsi na kwenye kwaya?
Eneo likiwa la kwako na umeamua kutulia, Mungu hajawahi kuacha kitu kiharibike ambacho kinamhusu yeye.
Yes. Oh yes.
Biblia inasema hivi, Mungu hatazami kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia kwa nje, lakini Mungu anautazama moyo.
Ndio.
Unapoingia kwenye kuandika wimbo, hatuandiki tu kwa sababu tumeona kitu fulani. Tunaandika kwa sababu kuna kitu kinataka kiwahudumie watu. Kwa lazima uwe na muda wa utulivu.
Okay.
Unajua waimbaji wengi sasa hivi shida yetu kubwa ni kwamba tunatafuta upepo unaopita tutembee nao.
Ndio.
Lakini hatuna na Mboni, wewe ni shahidi.
Yes.
90% ya waimbaji leo wanaandikia nyimbo studio. Siku za nyuma sisi tulikuwa tunaandika nyimbo kwenye madaftari.
Kabisa.
Umeona, unaandika wimbo mpaka unaisha, afu baadaye unaanza kuimba unakosoa baadhi ya maneno ili itoke, na wakati mwingine unamshirikisha na mtu kwamba hili neno unalionaje, unatafuta yenye nguvu.
Nakumbuka. Ndio.
Sasa hivi mtu anaenda anakuta biti, akitoka hapo jioni anaenda kuimba mkutanoni na huo wimbo.
Ndio. Okay.
Amekuta biti amejaza maneno.
Sasa
Ndiye mchungaji wangu. Sitapungukiwa na chochote. Alafu unajua wimbo ni wa muda.
manake masuala ya mziki pia, hiki ni kichwa ambacho kinaelewa vingi sana kwenye production.
Yes, yes.
Na Victor umeishi naye muda mrefu sana George.
Sana. Waimba tena.
Ni kweli, ni kweli.
Toka Gospel Star Search ndugu yangu.
Leo nitasema ukweli, na moja kati ya ukweli ambao nitausema, Victor anatambua kwamba sikuwahi kukubali huo ukweli, lakini leo nitathibitisha huo ukweli na msikilizaji atakuwa ni shahidi ya kwamba leo ninasema ukweli
Ndio. Oh yeah. Ndio.
Ukweli.
kuhusiana na Victor. Kitu kimoja ambacho nilikuwa siku zote tangu Nimefahamiana na Victor miaka mingi sana, mwaka 2004 kama sikosei.
Yes. Ndio. Yeah.
Yes.
Mwaka 2004 mimi katika kufahamiana kwangu mimi na Victor, of course alinikuta mahali fulani tukifanya kazi ya Mungu pia kwa njia ya redio, na ana historia kubwa katika vitu ambavyo leo ndo nasema ukweli, sikuwahi kukubali kwa miaka yote ile kwamba Victor ni kaka yangu.
Kwa hiyo tunautafuta mwaka wa 20. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ukuwahi kukubali.
Lakini
Ndio.
leo nasema ukweli kwamba
Ndio.
Kabisa.
miaka yote nilikuwa nafanya makusudi tu kwamba leo ninakiri kabisa kwamba Victor,
Ndio.
Naam, ndugu yangu.
shikamoo brother.
Oh
Na
Kabisa.
yes.
Boniface, nafikiri pia unafahamu kuna historia kubwa ambayo imepita nyuma ya maisha ya Victor.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Ukianzia huko kwanza, alianza kuonyesha uwezo wake wa kuimba hata kabla ya yale mashindano yaliyofanyika ya Gospel Star Search mwaka 2005.
Yes. Yeah.
Alianza kufundisha kwaya tangu mwaka 2004, The Joy Bringers.
Yeah.
Yes.
Akafanya vizuri sana na kwaya ile ikawa tishio, ambapo tunamzungumzia Mama BM, Mama Jessica BM
Yeah,
Yes.
ambaye aliibuka mshindi katika yale mashindano na kuzawadiwa gari.
kabisa. Ndio.
Yes.
Victor alikuwa miongoni mwa watu ambao waliingia top 10.
Yeah.
Yes.
Na nakumbuka na mimi nilikuwa mmoja kati ya waratibu wa yale mashindano.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo Victor alikuwa miongoni mwa wale top 10, wale walioingia 10 bora. Victor alikuwa ndani.
Yes.
Hii inadhihirisha jinsi gani alivyokuwa na uwezo mkubwa. Si tu kwamba kwa sababu ni mtu wa Kigoma, lakini ni kwa sababu
Okay. Ndio.
ya kitu, ule mzigo aliokuwa ameubeba.
Yeah. Kabisa.
Tangu mimi namfahamu Victor mwaka 2004, Victor amekuwa ni mtu wa kuomba sana. Na wewe unakumbuka hata kuna nyakati nyingine tulikuwa tunamruhusu Victor atuongozee ibada zetu kabla hata tujaanza kazi. Kwa sababu tulikuwa tunajua ule mzigo aliokuwa nao ndani wa utumishi ndani yake.
Yeah, ni kweli. Ndio. Yes.
Lakini haikuishia tu hivyo, ameendelea kuwasaidia watu na huduma mbalimbali katika huo utumishi wake.
Ndio.
Kwenye swala la uimbaji siwezi nikaongea zaidi kwa sababu Victor ni mwalimu. Unajua? Sasa mimi kama mdogo wake siwezi nikamkosoa mwalimu ambaye pia na mimi kanifundisha, kwa sababu pia na mimi kuna kipande fulani niliwahi kuimba mahali fulani.
Yeah, kabisa. Yeah. Ndio. Yeah.
Ah!
Wenzetu, eh?
Ni wenzetu.
Ni wenzetu.
Sawa.
Yes, kwa hiyo yeye ndio alinifundisha. Kwa hiyo sasa kwenye swala la uimbaji mimi sita comment kitu, ni kwamba huyu ni mwalimu,
Ndio.
Yeah.
anajua zile techniques zote na ubora wote wa uimbaji nini, sauti zote anazifahamu. Hapa Boni umeweza kuonyesha tu wimbo kutoka kwa waimbaji Ngome ya Yesu pale. Ni kazi Fresh Choir, ni kazi ambayo pia imehusisha akili na fikra za Victor.
Fresh choir. Okay.
Kikubwa ambacho pia umekizungumza ni tofauti iliyopo na waimbaji wengine.
Sawa sawa.
Ulimuuliza swali kwamba hata zile collaborations hajafanya featuring sijui na nani na nani na nani, kwa sababu moja aliyoijibu, lakini pili, ni vigumu kwa mwimbaji mwingine kutembea kwenye yale maono ya utunzi wa Victor.
Yeah. Yeah. Kabisa. Ndio.
Kwa sababu moja, Victor vitu vingi anavyoviimba si katika kutaka kuburudisha mioyo, lakini Victor nyimbo zake nyingi ni maneno ya Mungu.
Yes. Kabisa.
Yaani Victor anaimba ujumbe wa neno la Mungu, anaimba Biblia 100%.
Sasa.
Kwa hiyo ni vigumu sasa kuweza kumchukua au kumfanya Victor ashirikiane na mwimbaji fulani ambaye hayuko kwenye hayo maono. Ndio maana leo tunasema kwamba nyimbo ambazo amezitunga Victor zinaendelea kuishi, zinaishi, zinaishi vizazi na vizazi.
Lakini George, mimi naamini
Kuna wimbo mwingine ambao umeusahau.
Wimbo gani?
Kuna wimbo ambao kwanza ukiachia ule ambao ulimtambulisha, kuna wimbo kurudi yes, huo ukiacha ule ambao uliupiga katika albamu yake ya kwanza, Kurudi Nyuma kwa Wajinga ni wimbo ambao aliufanya akiwa katika yale mashindano
Kurudi nyuma kwa wajinga. Kurudi nyuma kwa wajinga. Kwa wajinga.
Yes.
Yeah.
ya Gospel Star Search mwaka 2005. Sasa angalia yale maneno kwa nyakati hizo mwaka 2005, unaanza kujiuliza mtu anaupa wimbo title Kurudi Nyuma kwa Wajinga. Unaweza kujiuliza kwa nini asingesema tu asifiwe Bwana au akaupa jina fulani hivi ambao ni rahisi.
Ndio.
Na ukiangalia mtu ambaye anaumiza kichwa Kwenye tungo na anaingia magotini kwenye tungo.
Ndio. Mm. Mm.
Hata albamu zake majina yake kidogo yana ukiangalia juu kwa juu tu unaweza usielewe, lakini yanakuwa na maana kubwa.
Ndio. Mm. Okay. Mm.
Kuna albamu yake moja inaitwa 7 mara 2 mara 2.
2 mara 2. Kanuni.
Yes, 2 mara 2.
Ndio.
Hiyo ni kanuni.
Mm.
Na ukiangalia kwenye ule wimbo ameongea vitu ambavyo ni kweli ni kanuni.
Mm. Mm. Yeah. Na ana wimbo unaitwa Nguo ya Kuazima.
Umeona? Nguo ya kuazima, umeona?
Ana wimbo unaitwa Chunga Usiwe Kitoweo.
Umeona hizo nyimbo zake sasa.
Unaona? Bado majina ya nyimbo za Victor ni hatari.
Umeona eh? Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ni hata ambao kwenye hiki ambacho anakiendea, ambao hii huduma ambayo Mungu amempa, hii huduma Mungu amempa miaka mingi, kwa sababu nimesema tangu mimi nimeanza kumfahamu yeye ndio pia alikuwa ni kiongozi wa ibada zetu hata kabla hatujaanza kazi.
Mm. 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 Yeah, kabisa.
Kwa hiyo katunyosha sana.
Katunyoosha. Mm.
Kwa hiyo ina maana hii huduma, huo mzigo alikuwa nao miaka mingi.
Tumchenjie huyu, tumuulize Victor, kuna naamini hapa katikati kuna waimbaji ambao wametamani kufanya collab na wewe na wamekutafuta kabisa, ama wewe pia ulishawahi kuwaza kufanya collab? Unataka kuniambia wewe hujawahi kabisa kufikiria kufanya kitu na mtu?
Unajua wadogo zetu wanaokuja, kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza usivielewe.
Ndio. Mhm.
Mimi kuna baadhi ya watu ambao tayari niliwaambia nataka kufanya kwenye wakati huu, nataka tufanye nyimbo fulani.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wengi kwenye maeneo yetu ni watu niliowasaidia.
Hey. Okay.
Lakini sababu George, yani unafika sehemu unacheka unasema okay, mpaka kufika hapa hakuna mtu niliyeshirikiana naye.
Ndio. Eh. Mm.
Ilikuwa Roho Mtakatifu na amenifikisha hapa.
Mm.
Wengi wanaamini kwa sababu ya title walizonazo sasa hivi kwamba wanakuja kukubeba wewe.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Yaani hiyo ndio shida iliyopo.
Yaani wao wanakuja
Yes. Yaani unamwambia nataka tufanye wimbo, sitaki kuwataja kwa majina, na wengine nikiwataja kwa majina unaweza ukacheka.
Boni. Mimi najua hiyo ni sawa kabisa anavyosema wa ushirikiano na Victor kwamba labda watakuwa wanambeba Victor.
Ya, sawa. Mm. Yeah.
Hawana historia ambayo
Okay.
Ni kweli.
anaweza kuwa nayo Victor katika masuala ya utumishi, hasa kwenye uimbaji.
Mm. Sawa sawa.
Historia moja ambayo ni kubwa ambayo najua waimbaji wengi hawana, Victor ni mwimbaji pekee ambaye amekwisha fanya tamasha la uzinduzi wa albamu yake na mlango ukavunjwa ukumbini.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah. Hakuna mwingine.
Tena sio mlango tu, sio
Ubungo Plaza.
Ndio.
ukumbi wa kawaida.
Sasa pata picha kwamba watu wamevunja mlango mkubwa wa kuingia pale Ubungo Plaza.
Mm. Eh. Mhm. Ndio.
Hilo lilikuwa ni uzinduzi wa aina gani?
Uzinduzi mkubwa na wa kihistoria.
Sasa na hao ambao wanataka ambao walikuwa wanahitaji kuwashirikisha katika albamu zake, alafu wanamwambia kwamba oh, 1 2 3, wao wamefanyia wapi zinduzi zao
Aha. Mm.
YouTube.
na ikawaje?
Wakati huo kuna mwamko huo live recordings. Ina maana hawamuoni Victor Aron na kumpa nafasi, ama huo wewe unakataa mialiko?
Ninarudia tena huu msemo.
Okay.
Ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja.
Sawa sawa.
Kuna wakati unakosa nafasi, pengine hauko kwenye njia zao.
Mm.
Sijui kama umeshanielewa.
Okay. Mm, mm.
Sina maana nyingine ila tu njia ya kwao ambao wanapita, inawezekana wewe haufiti kwenye ile njia.
Ndio. Sawa sawa.
Ninaweza nikarudia, mimi watu wanahisi kwamba siwezi kuimba nyimbo za kusifu na kuabudu.
Mm. Mm. Watu sawa wanahisi hivyo.
Lakini huko wimbo haubadiliki. Hata leo nikiamua kuufanya live utakuwa live.
Ndio.
Huko wimbo umeinuliwa nikiamua kuufanya live nimekiacha kiti.
Yes. Nimesogea. Ndio.
Zote ni live. Lakini kitu kimoja ambacho ninaamini, pengine sifanani na hao watu kwenye njia zao ambazo wanapita kwenye uimbaji, au pengine bado wakati wa kufanya na hao watu haujafika.
Ah, yeah, yeah. Ndio. Mm. Okay. Mhm. Okay. Ah. Sawa, ni kweli. Wengi ni wadogo, si ndio George? Wengi wadogo.
Yeah.
Kabisa, wengi ni wadogo.
Mbona kwa hiyo kuna ile mimi ninachokitafuta ile respect kwamba ni nini kinafanya vijana wanakuwa na viburi?
Yeah.
Kwa sababu kuna viburi naviona mimi. Kuna vijana hawa wanakuwa hawajui mambo, George.
Ni nyakati tulizo nazo.
Oh yes. Okay.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Boniface.
Ndio. Mm, mm.
Sisi pia kwenye media tuna mchango mkubwa sana katika hili.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hivi imefikia hatua ya kwamba mwimbaji akija kufanya au akipata nafasi kufanya interview na BM katika Fresh Gala, ukubwa wake yani unazidi hata ule ukubwa ambao Mungu amempa ile nafasi.
Mm. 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 Yeah. Ndio. Mm. Mm.
Yes.
Sawa sawa.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo sasa wanaanza kuhisi kwamba wao ni wakubwa kuliko hata mwenye huduma yake.
Pointi. Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa, kweli.
Umeona? Sasa kwa kufanya hivyo, hata ule nafasi ile sasa ya kusema akae magotini, atafute uso wa Bwana, atengeneze nyimbo zenye tija, anakuwa hawezi kufanya vile kwa sababu muda wote ni kwamba yeye anajihisi Ni mkubwa kuliko.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Sawa sawa.
Umeona? Sasa tofauti na hiki kizazi cha kina Victor.
Yeah.
Unaona? Wao walikuwa kwanza hawahitaji kujulikana.
Ndio.
Kwanza wao walikuwa wanapiga huduma. Alafu wewe utamjua kupitia huduma anayoifanya.
Sasa.
Umeona?
Ndio.
Kuna kipindi tuliwahi kusikia kwamba kwenye hizo historia mpaka Victor anafikia kwenye kuimba. Hawa waimbaji wa sasa hivi ambao tunawasema hawa ambao wamenyanyua mabega, hakuna mwimbaji ambaye amewahi kuwa mvuvi wa samaki.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Victor amewahi kuvua samaki.
Kabisa.
Hakuna kwenye hawa waimbaji wa sasa hivi, hakuna mwimbaji ambaye amewahi kukaa kwenye cherehani kushona nguo.
Ndio.
Victor amewahi kushona nguo.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Hakuna kwenye hawa waimbaji wa sasa hivi ambao tunazungumza ambao amewahi kukaa dukani kuuza nguo, lakini Victor amepita huko.
Yeah.
Alafu leo amekuja sasa kumtumikia Mungu kwa namna hii, unamlinganishaje sasa?
Tina Mtua.
Tina Mtua na Levina.
Tina na Landa.
Nalanda.
Tina Mtua na Jonathan Landa.
Levina.
Huyo ndo Levina Steven. Tunaenda kuimba St. Mary huyu. Hapa ni Victor Aaron na Furaha Masinga. Kama unamkumbuka Nice Bildad Kaaya, sasa hivi ni wa Noeli Tenga. Hiki ndo chuma magupa hiki.
Mimi nawe kama tusiposaidia mina hapo hapana. Jukumu hilo.